Kwa furaha nitamwimbia, nitamwimbia kwa Kalvari. He Baba, he Baba, sema tena yote kwa Yesu namtolea Baba. Hey, hey. Ndiye mfalme wa pekee sasa, kwa furaha nitamwimbia. He Baba, kwa Kalvari, kwa Kalvari, kwa Kalvari, he neema, he msamaha nao ndipo kwa Kalvari. Inua mikono yako juu kwa Jehova, sema neema, Jesus, msamaha nao nilipewa, ndipo, ndipo, ndipo kwa Kalvari, kwa Kalvari. Yes, jinsi pendo lilivyokuu, jinsi pendo. Inua mikono yako kwa Jehova, haleluya. Oh, neema ilishushwa toka juu, alitufanyia wokovu kwa Kalvari. Jesus, sema tena jinsi pendo lilivyokuu, lilivyokuu. Neema ilishushwa, ilishushwa toka juu, alitufanyia wokovu. Oh, kwa Kalvari, kwa Kalvari, neema, neema bure na re, msamaha, msamaha. Inua mikono yako kwa Mungu aliye hai, ndipo alipo Eva
Hebu inua mikono yako juu, inua mikono yako pamoja nasi, inua mikono yako miwili juu, abudu pamoja nasi.
Jesus.
Jesus, neema.
Neema, neema bure, samaha, samaha. Oh, ndipo, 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 ndipo. Hey, oh, neema, hey, samaha. Oh, ndipo, ipo, ndipo ifu kwa Kalvari, Kalvari.
Hebu inua mkono wako, mpigie Jehova tena. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, tunaomba uwepo wako uende nasi Mungu. Musa akamwambia Mungu, uwepo wako usipokwenda pamoja nasi usitutoe kutoka hapa, lakini ruhusu uweza wako uende pamoja nasi.
Jesus,
Tumevua mapambo yetu kama watu wa Ninawi. E Mungu, rehema yako iende pamoja nasi. Inua mkono wako, abudu pamoja nasi. Hallelujah.
tunaomba uwepo wako
Uwepo wako uende nasi.
ewe Bwana wa
Majeshi tusikie, kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Watu wa shingo ngumu mfalme, tu watu wa shingo ngumu, tusamehe, hatufai mbele zako, mbele zako, tusafishe,
Tusafishe Bwana, tuonyeshe uso wako,
tuonyeshe wahitaji.
taji neema yako
Oh, oh, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani, mioyo yetu, mioyo yetu Baba, oh, tutakase na ute Jehova, tutavua mapambo yetu Baba, vitu vyote vya thamani Jesus, mioyo yetu twaleta. Hey, inua mikono yako juu, yeah, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwako, mioyo yetu Baba, mioyo yetu Baba, oh, tutakase Baba, tutakase Jehova, mioyo yetu, mioyo yetu mbele zako, tutakase Jehova, tutakase Baba. Hey, kwa machozi na maombi mioyo yetu tumeleta mbele zako, zako, tutakase Baba, kwa kulia na kuomba mioyo yetu mbele zako, twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Inua mkono wako, mpigie Mungu makofi mengi ya shangwe. Pigia Jehova vigelegele. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana. Na ninayo heshima kubwa kwa kunyenyekea mno kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya jioni ya leo, katika mfululizo wetu wa maombi ya jioni, ibada ya Evening Glory, lakini katika mfululizo wa siku 40 za maombi ya kufunga, maombi ya kipekee sana. Na mimi ninawakaribisha mno muwepo nyumbani mwa Bwana, ninyi mlioko hapa na wale wanaotusikia pote duniani. Hebu tusalimiane tena kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Mungu makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Ni jioni ya kipekee tena katika siku ya 33, 33, 33, na tunamshukuru Mungu sana. Makofi mengi kwa ajili ya mchungaji Kalipa. Siku ya 33, na tunaiona neema ya Mungu anatufunika kwa namna ya kipekee na ya tofauti. Na nipende kutangaza tu kwamba maombi haya tumeanza tangu tarehe 6 Novemba na tunategemea kuhitimisha tarehe 15, na ni kilele cha siku hiyo. Tunategemea kuwa na wachungaji wengi, zaidi ya wachungaji 10 tutashirikiana nao hapa katika siku ya kilele, na tunaiandaa siku hiyo iwe ya kipekee sana, na tutaadhimisha na kuhitimisha kwa maombi maalum, lakini pia kwa sakramenti ya meza ya Bwana. Na tunategemea kuwa na zaidi ya wachungaji 10 kutoka pembe mbalimbali za hapa Tanzania na nje pia. Lakini ninatumia fursa hii kuwakaribisha na kuendelea kuwakaribisha marafiki, ndugu, jamaa. Ni wakati ambao tunakuomba hakikisha na familia yako umeiandaa vyema kwa ajili ya maombi ya tarehe 15 mwezi wa 12 Wengine pia mtasafiri baada ya hapo kwenda mikoani, kwenda nje ya nchi kwa mapumziko ya Christmas na mwaka mpya. Lakini siku hii ya tarehe 15 ndio tutakuwa na maombi maalum kabisa na sadaka yetu maalum ya shukrani kwa matendo makuu ambayo Mungu ametutendea katika kuhitimisha maombi haya. Kwa hiyo kuandaa sadaka yako ni muhimu, kuandaa moyo wako ni muhimu, kuiandalia familia yako ni muhimu sana, lakini pia kuwakaribisha wafanyakazi wenzetu, ndugu jamaa na marafiki. Ibada itaanza saa 12 kamili siku hiyo, na itaanza mapema kabisa. Hatutachelewa kama ibada nyingine ambazo tulichelewa kuanza, lakini ibada ile itaanza saa 12 kamili kwa sababu tuna mambo mengi katika hiyo ibada. Na ninawakaribisha tarehe 15 Disemba, ni siku ambayo tunafikia mwisho wa maombi yetu ya siku hizi 40, na tutahitimisha kwa maombi maalum. Na kwa vile tumetembea katika maombi ya kufunga, basi tutashiriki chakula cha Bwana, sakramenti ya meza ya Bwana madhabahuni pake, na wageni na wachungaji mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali tutashirikiana nao. Kwa hiyo natumia fursa hii kukualika na kukukaribisha, lakini kujiandaa kwa ajili ya maombi haya ya kipekee. Na mimi ninajua ni maombi ambayo tumeomba kwa ajili ya kumaliza mwaka huu, lakini pia kuingia mwaka wa 2018. Na ninajua kwa hakika kuna jambo la kihistoria linaandikwa kwenye maisha yako kupitia maombi haya. Wanaoamini pamoja nami wangempigia Mungu makofi mengi ya shangwe, haleluya. Kwa hiyo nakuomba usipange kukosa siku hiyo. Usipange kukosa siku hiyo. Mchungaji Dennis kutoka Kongo, yeye ameahirisha mpaka tiketi ya ndege. Imelazimika alipe extra money, yani alipe fedha nyingine, lakini ahakikishe kwamba ameahirisha safari awepo hapa tarehe 15. Tungempigia Mungu makofi mengi ya shangwe kabisa. Kwa hiyo naomba usikose wala usipange kukosa tarehe 15. Takuwa na maombi ya kipekee na wazee wa kanisa watapanga strategics mbalimbali za namna ya kupaki magari na namna ya ukaaji. Ni ibada kubwa sana inayokusanya maelfu ya watu, lakini Mungu aishie ataweza kuwahudumia watu wake kwa neema yake. Oh, washindi tungempigia Mungu makofi mengi ya shangwe. Tutakuwa na wageni mbalimbali, na mimi sitaki niwataje wageni mbalimbali, watumishi wa Mungu wapakwa mafuta. Sitaki hata kumtaja hata mmoja, ili nione kama utakuja, unakujaga kwa ajili ya Mungu au unakujaga kwa ajili ya watu. Simtaji mpaka mwisho, na ukitaka kukosa ukose, ukitaka kuwepo uwepo, lakini Mungu atakuwa hapa. Hebu inua mkono wako pamoja nami. Haleluya! Yaani sitamki Mastai, sitamki Mwambeta, sitamki Mwakasege, sitamki yoyote. Nimebaki na siri yangu. Faili limefungwa. Ukitaka uje ukutane na Mungu, sio mwanadamu, ukutane na Jehova. Washindi wangempigia tena Mungu makofi mengi, haleluya. Lakini utakuwa na watumishi mbalimbali, zaidi ya watumishi 10 tutakuwa nao hapa wachungaji, na tutakuwa na maombi ya kipekee sana katika kuhitimisha siku hiyo. Na ninajua Mungu wetu ni mwaminifu, atatuhudumia. Amen. Pale nje pale barazani patakuwa na nakala za DVD mfululizo wa mafundisho yetu. Kwa hiyo unaweza ukapata nakala ya kwako. Kwa unyenyekevu mkubwa nitumie fursa hii tena kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wake Mchungaji Denis Kalipa kutoka Kongo, ambaye ameendelea kuwa pamoja nasi katika ibada hii na ametuhudumia ibada ya asubuhi. Nimlete tena kwa ajili ya ibada ya jioni ya leo. Mtumishi wa Mungu, tungempigia Jehova makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya.
Thank you. Wow. Hebu salimia iliye pembeni yako, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Wow. Jameni, hakuna furaha sana kukua katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo nataka nilete na mimi tena shukurani katika unyenyekevu wote juu ya mchungaji Kimaro kwa kunikubalia niweze kuwa mmoja wapo miongoni ya wale ambao wanaalikwa kwa siku kuu hii ya siku 40 ya maombi. So nasema asante kwa kweli kwa kunipatia kibali hii.
Asante pia kwa mtumishi wa Bwana ambaye tunatumika naye tukipokezana. Asante kwa nyinyi nyote ambayo mmepata nafasi kwa jioni hii. Basi kabla ya yote tuwe na maombi na tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, ni furaha kubwa kusimama mbele yako kwa neno lako. Hii ni muda mzuri ambayo Bwana umetupatia ili tuweze, Mungu, kupokea kutoka kwako, ili tuweze kuelewa mapenzi yako, ili tuweze kuwa na mwelekeo, kwa maana tunaamini neno lako ni taa kwa maisha yetu Yesu Kristo. Neno lako ni mkate wa uzima. Neno lako ni uhai katika maisha yetu Bwana. Achilia nuru ya neno lako katika mwelekeo ya maisha yetu kwa kuimarisha imani yetu, maana tunaomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi shangilia Bwana huyu ambaye tunamuomba na tunamwamini. Asante sana. Utachukua Biblia yako na utaweza kusoma pamoja nami katika Yohane, habari njema ya Yohane, na mlango wake ni ile ya 8, mstari wake ni ile ya 2 hadi ile ya 5. Habari njema ya Yohane, mlango wake wa 8 na mstari wake ni ile ya 2 hadi 5. Na baada ya hapo, mpendwa, utaweza kwenda pamoja nami katika kitabu kile cha Yona, Yona sura yake ya 4 ama mlango wake wa 4 na mstari wake takuwa ile ya 10 na ile ya 11. Basi nitasoma usomi wetu wa kwanza katika Yohane sura yake ile ya 8 na mstari wake wa 2 hadi ile ya 5. Inasema hivi: Asubuhi mapema akaingia tena hekaluni, watu wote wakamkaribia, akakaa kuwafundisha. Na waandishi na Wafarisayo walimletea mwanamke aliyekamatwa katika uzini. Walimuweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu alikamatwa katika tendo la uzini. Basi katika Torati ya Musa alituamuru kupiga kwa mawe watu kama hawa. Basi wewe unasema nini? Wakasema neno hili wakimjaribu wapate maneno ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama, aliandika kwa udongo kwa kidole chake. Nao walipozidi kumuuliza, akanyanyua akawaambia, yeye asiye na dhambi katikati yenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Yeye asiye na dhambi katikati yenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Mpendwa, unaenda pamoja nami katika Yona. Enda pamoja nami katika Yona, mlango wake ni ile ya 4 na mstari wake ni ile ya 10 hadi 11. Bwana akasema, umehurumia mboga usiotumikia wala usiootesha, iliyoota usiku na ilipotea usiku, nami nisihurumie Ninawi, mji ule mkubwa, ndani yake ni watu wengi zaidi ya 120,000, wasiotambua mkono wao wa kuume wala mkono wao wa kushoto, na ng'ombe wengi vile vile. Mpendwa, kwa jioni hii tunataka kuongea juu ya neno ambayo inasema rehema inaondoa kifo. Rehema inaondoa kifo. Ninaweza kuongeza neno ingine, ni kama tunataka kuongea juu ya rehema ina uwezo wa kuondoa hukumu ambayo inaweza kuwa juu yako. Rehema inaondoa kifo. Namshukuru baba mchungaji Reverend Kimaro ambayo ametanguliza katika wiki hii Alituanza na mafundisho juu ya uwezo wa rehema, na akaeleza wazi ya kwamba rehema inalinganishwa na pinde ambayo ilikuwa juu ya wakati wa Nuhu, juu ili iweze kusimamisha gharika, iweze kusimamisha jua, ili iweze kusimamisha maangamizo yaliyokuwa kwa wakati wa Nuhu. Na hiyo pinde ilionekana kama ndiyo rehema ya Bwana, ambayo Bwana anafanya maagano, akiona pinde hii ikipita juu, pale pale huruma ya Bwana inavaa mwili na inaokoa watu wake. Na rehema hii ambayo ninazungumza inaoondoa kifo, nataka tu niweze kukuambia ya kwamba ungelijua ya kwamba katika rehema mna nguvu za ajabu. Na hii ndiyo asili ya Mungu wetu. Mungu wetu ni Mungu mwenye kujaa rehema. Wanadamu hawana rehema sawa Mungu wetu. Na ndani ya rehema unaweza kugundua ya kwamba mna maneno ifuatayo. Mna neema katika rehema, mna huruma katika neema, mna upendo katika rehema, na mna usamaha katika rehema. Na katika rehema mna uvumilivu. Na hii ni asili zote zinatangaza uzuri wa Mungu wetu. Na kama sisi tunaamini Mungu huu ni kwa sababu tumegundua uwezo wake inakaa ndani ya rehema zake. Na mpendo, utaweza kujua ya kwamba mtu ambaye alijaribu kufungua mawazo hii ili watu waweze kujua asili za rehema za Mungu ni huyu mwandishi wa kitabu cha Waefeso. Waefeso sura yake ya pili, Waefeso 2 na mstari wake ni ile ya 4 na ya 5. Hapo utaweza kuona jinsi gani Mtume Paulo akiongea juu ya rehema, anayeongea na ngazi za juu, anapanua akili zetu juu ya kujua uwezo wa rehema. Na hapo niko najenga tu mafundisho ambayo Bwana amenibebesha kwa jioni ya leo, nikutane na wewe ili nikuingize kwenye rehema za Bwana. Sikia mpendwa, katika Waefeso sura 2 na mstari wake wa 4, neno la Bwana linasema hivi: lakini Mungu akiwa mwenye rehema nyingi, kwa mapendo yake makubwa aliyotupenda sisi, hata wakati tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alitupatiza uzima pamoja na Kristo. Mumeokolewa kwa neema. Haleluya. Mawazo ya Paul akizungumza juu ya rehema, anachukua maneno tatu kubwa kubwa. Neno ya kwanza anachukua huruma. Katika rehema, anapozungumza juu ya rehema, anazungumza pia juu ya upendo wa Mungu. Na ndani ya rehema hii anaonesha rehema inafunua neema ya Mungu. Na neema unapoipokea, unaipokea na ukustahili. Lakini ulistahili kifo, lakini neema juu ya rehema inakuweka huru. Haleluya. Ndio Paulo anasema ya kwamba hii rehema ya Mungu yanaonekana wazi kwetu wakati tulipokuwa tumehesabiwa kuwa kifo, tulikuwa wafu, lakini Mungu kwa kuonesha upendo wake kwetu, ndiyo maana akafunua rehema zake kwa njia ya usamaha, ili aweze kutuokoa kutoka kwenye kifo ili kuingia kwenye uzima. Ni rehema peke yake mpendwa ndio inaweza kukutoa kwenye kifo ili uhesabiwe haki. Haleluya. Hakuna kitu kingine ambayo inaweza kukustahilisha mbele ya macho ya Bwana isipokuwa Bwana kukutazama katika rehema zake. Ndio Paulo anapiga kistari anasema, Jamani, ungelijua ya kwamba tumeokolewa kwa neema. Pasipo hiyo neema hakungekuwa mtu ambaye anaweza simama mbele ya Bwana. Ndio maana tukirudi mahali tuliposoma, maana tayari tumejua ya kwamba katika rehema mna upendo, katika rehema mna neema, katika rehema mna huruma za Bwana kwetu. Na hii ndiyo inatuokoa, hii ndiyo inatuhesabia kuwa haki, si kwa matendo yetu, hapana. Mahali tulisoma ndani ya Yohane ni historia ambayo tumekomaa nayo, tumeyajua tokea msingi ya shule ya Biblia. Tukiwa ndani ya Sunday school tunasoma juu ya habari ya huyo mwanamke. Na neno la Mungu katika uaminifu mkubwa hawakuweza kutaja jina ya huyo mwanamke, lakini walimtaja tu mwanamke. Biblia inazungumza juu ya mama huyu ya kwamba ilikuwa asubuhi, na asubuhi hii Yesu akiwa ndani ya hekalu. Wakati iko ndani ya hekalu, Wafarisayo na waandishi wakakuja pamoja na mama, wamemshika kwenye zina. Na hii ilikuwa asubuhi. Watu wengine wako kwa hekalu, lakini yeye kwa saa zile za asubuhi amepatikana katika maisha ya zina. Na unajua neno zina ni kusema umechukua mwanamke asiyekuwa wako, ama unachukua mwanaume asiyekuwa wako. Ni tofauti na uasherati. Lakini huyu walimkuta kwenye zina, amechukua pengine mwanaume asiyekuwa wake. Hatujue wapi, Biblia haikuongea juu ya huyo mwanaume kama alienda wapi. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba hawa wakubwa wa dini kwa wakati ile wakamshika huyo mwanamke, wakamleta hekaluni ili wamtie mbele ya miguu ya Yesu. Asubuhi saa ngapi sijui, pengine ilianza saa 1 mpaka saa 5 hatujui, lakini ilikuwa saa za asubuhi, saa za ibada. Na huyu mama ameshikwa, amekuja kwenye hekalu. Na unajua mpendwa, huyu mwanamke wakati anakuja kwenye hekalu hakukuja juu wamwelekeze apate uzima, lakini walimleta juu ahukumiwe. Ni tofauti na mtu ambaye wangemleta ndani ya hekalu na roho ya kumletea uzima ili Yesu akamfunze, lakini walikuja ili apate hukumu kwa hekalu. Hii ni hali ya kuonesha ya kwamba kwa ukweli hakuna mwanadamu anaweza kuwa na rehema ndani mwake. Maana ndani ya hekalu walikuwa wakihubiri na Yesu anafundisha watu. Wangelikuwa na huruma ndani mwao, wangemleta juu afundishiwe na Yesu. Lakini kama unasikia kisa chao wakati watazungumza na Yesu, hawatazungumza kama wenye ambao wanataka kuokoa huyo mwanamke, lakini watazungumza kama watu ambao tayari mwanamke anastahili kifo. Ndio maana mpendwa, unaposoma Biblia wazi utaangalia jinsi gani walizungumza. Angalia ile mstari wa 4, nasema hivi: wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu alikamatwa katika tendo la uzini. 5, basi katika Torati ya Musa alituamuru kupiga kwa mawe watu kama hawa. Basi wewe unasema nini? Kumleta huyu mwanamke si juu apate uzima, hapana, lakini juu ahukumiwa na Yesu Kristo. Tumemshika Bwana, na huyu wakati tunamshika, katiba ya Torati, katiba ya Musa, Torati ya Musa, sheria ya Musa inaongea wazi ya kwamba mtu sawa na huyu anastahili kifo ya mawe, anastahili kifo ya mawe. Mpendwa, nataka kueleza ya kwamba haikukuwa kazi rahisi. Jaribu kufikiri juu ya huyo mama, ujitie kwa nafasi yake. Iko chini ya aibu, Ameahirishwa, haya ni juu yake. Neno la Mungu linasema walimuweka katikati ya makutano. Mwanamke asubuhi katikati ya makutano, na ndani ya makutano wanaenda kumtoa Yesu nje ili akutane hiyo tatizo. Jaribu kufikiri, kila Jumapili tunakuwa hapa watu zaidi ya 1000, na alafu walete mwanamke tu, fikiri tu pamoja nami, wanamshika, sijui walikuwa wanaimba namna gani. Inaweza wezekana kila mmoja alikuwa tayari na lijiwe kwa mkono wake, maana wako tayari kwa kumaliza maisha yake. Neno la Mungu linasema wakamweka katikati, na hapo katikati wamemuweka pale, wanasoma katiba, wanasoma sheria juu. Musa alikuwa amesema katika Torati, mtu sawa na huyu anastahili kuuawa. Wasomaji wa Biblia, ukisoma ndani ya Walawi sura yake ya 20 mstari wa 10 itakuzungumzia mtu sawa na huyu anastahili kuuawa kwa mawe. Hii si kifo ya kawaida. Kifo ya kuuawa kwa mawe ni kifo ya aibu kubwa. Hata unaweza kosa mtu wa kuzika, wazazi wako wanaweza kurudi nyuma, kila mmoja anaweza kuacha juu. Umeleta haya kwa jamaa. Na huyu mama katika huzuni hii ndio nataka uweze kufikiri. Ni kweli sheria yameonyesha ya kwamba anastahili kifo, anastahili kupigwa kwa mawe. Sasa Yesu, na wewe unasema nini? Yesu unasema nini? Bwana Yesu apewe sifa, haleluya. Kwa sababu tuna Yesu ambaye anajaa rehema za ajabu sana. Hakuna kitu naweza kuokoa mama huyu isipokuwa rehema za Mungu, haleluya. Maana sheria ni juu yake na sheria ni kifo juu yake. Hakuna mtu anaweza kumsikilia huruma isipokuwa nguvu za rehema za Bwana. Neno la Mungu linasema ya kwamba hii swali ilikuwa juu ya kumjaribu Yesu, waone Yesu atazungumza nini. Lakini nafikiri ya kwamba Yesu akainama, Biblia inasema akatia macho chini, akaanza kuandika kwa udongo. Na katika kuandika Yesu hakuongea kitu, lakini watu wanataja lazima uawe, auawe, auawe, na makelele na kuwa nyingi sana. Yesu anakaa kimya. Ninawaza kwa ukimya hiyo, nawaza yale yalipita ndani ya kichwa cha Yesu ni ile habari ya Yohane sura 3 na mstari wa 17 ambayo inasema ya kwamba maana Mungu hakutuma mwana wake ulimwenguni ili ahukumu dunia, lakini juu aokoe dunia. Haleluya. Na waza hii ndiyo Yesu alikuwa anajifunza, nitapenya namna gani? Mimi sikukuja nianze hukumu watu, lakini nilikuja juu niokoe watu. Watu wanaweza kutamani uuawe, lakini kama umeanguka kwenye bahati nzuri kwenye miguu ya Yesu, Bwana atakufungua. Haleluya. Bwana atakuweka huru. Haleluya. Na Yesu akaanza kusema, nitafahamisha watu wajue kusudi langu la kuja kwa dunia ni nini. Maana kusudi langu, Mungu amenituma na kazi ili niweze kuokoa watu, lakini sikukuja kuhukumu. Ndipo Yesu akanyamaza chini. Roho Mtakatifu kwa ile ghafla ya dakika ya Yesu kukaa kimya, nafikiri Roho Mtakatifu alizunguka juu ya moyo wa Yesu Kristo na kumwambia, amsha dhamiri ya hawa watu, maana hawa watu ni marafiki wanafiki, wanaongea vitu ambao wao wenyewe hawaishi. Ndipo Yesu akasema, katikati yenu kama kuna mtu ambaye hana dhambi, awe wa kwanza wa kumpiga kwa mawe, awe wa kwanza kumpiga kwa mawe. Yesu akanyanyua kichwa akasema, jameni, kama katikati yenu kuna mtu ambaye anajua ni mwaminifu, awe wa kwanza kumpiga kwa mawe. Neno la Mungu linasema moja kwa moja wakaanza kutoka na kuenda. Haleluya. Moja kwa moja wakaanza kutoka na kunyoroka na kwenda. Huyu anaenda sehemu yake, huyu anaenda sehemu yake, na Yesu anakaa kimya, kichwa chini.
Yesu aliponyanyua kichwa juu, akaona huyo mwanamke akitetemeka. Wanabaki wao wawili. Haleluya. Jioni ya leo mpendwa, haijalishi watu wamejia hukumu juu yako, watu wamekutabiria kifo juu yako, nataka ubaki peke yako na Yesu Kristo. Acha wote watoweke, ili ukibaki peke yako na Yesu Kristo, hapo utaanza kuingia kwenye neema juu ya neema. Haleluya. Yesu akanyanyua macho, akaona huyo mama mwenye huzuni, mwenye kifo iko juu yake, mawe yako pale, furushi ya mawe yanaanza kuanguka kwenye mikono ya watu. Labda Yesu alikuwa anasikia tu gram gram gram, jiwe naanguka ingine kwingine, na Yesu akabaki chini, akatazama huyo mama anabaki peke yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpendwa, sikia, kupokea rehema za Bwana ni baraka mkubwa katika maisha yetu. Maana haijalishi watu wamepanga njama juu ya maisha yetu, lakini tukienda kwenye Yesu, wakitutupa kwenye Yesu, hapo tunaanza kuona siku zetu za usoni. Haleluya! Kwa sababu rehema kazi yake ni huruma isiyokuwa na mpaka. Haleluya! Rehema kazi zake ni kuhesabia watu haki. Haleluya! Rehema kazi zake ni kutuacha huru. Haleluya! Rehema za Bwana jioni hii yako hapa. Mwanamke akabaki peke yake, mwenye dhambi, mwenye anastahili kifo, lakini Yesu mwenye rehema alikuwa pale. Wakabaki wao wawili, wao wawili. Inamaanisha nini mpendwa? Wokovu hatuipate ndani ya kundi. Wokovu ni binafsi. Hii mambo ya wokovu hatuendee ndani ya kundi. Wote watatuacha na tunabaki na aibu yetu mbele ya Yesu Kristo, na tunakuja jinsi tulivyo. Hukumu ni juu yetu, lakini Yesu akasema hivi, mwanamke, wale ambao walishtaki wewe wako wapi? Na huyo mwanamke hakuona mtu. Na Yesu akasema, na mimi sahihi sikustaki, lakini nakuacha huru, uende na usitende dhambi tena. Haleluya! Uende na usitende dhambi tena, maana umefunguliwa juu ya nguvu za rehema. Usisahau, Yona kwa wakati wake alifanya ile ile tendo sawa vile hawa watu walifanya kwa wakati wao. Yona alisimama kwenye mashariki ili aone jinsi gani Mungu atahukumu Ninawi. Lakini sikia mpendwa, Yona ingawa anafanya hiyo ubishi, Mungu akamwambia Yona, umesahau ya kwamba mimi ni Mungu mwenye rehema. Hawa watu hawajue kuhesabu kushoto yao na kulia yao, hawajue kujua mabaya na mazuri, mimi nisiweze kuwahurumia. Hii ni kitabu tofauti kia Yona, maana ni kitabu ambao inamaliza nukta kwa nafasi ya nukta, wanaweka ulizo. Ukiangalia ndani ya Biblia yako kuna ulizo, na ulizo hii wanailekeza kwa nani? Kwa Yona. Wanaelekeza kwa nani? Kwa kila binadamu atakayesoma kitabu cha Yona ajibu, atoe jibu kwa hiyo ulizo. Jibu ni gani? Mimi ni Mungu mwenye kuhurumia. Haleluya. Mimi ni Mungu wa rehema. Haleluya. Mimi ni Mungu wa rehema. Haleluya. Ndio maana mpendwa, sikia, pasipo moyo wa huruma hukumu ina nguvu zake. Hii ndiyo habari ya mtume huyu Yakobo anaandika. Soma nami katika Yakobo mlango wake wa pili, Yakobo 2 na mstari wake ni ile ya 13. Yakobo 2 mstari wa 13 nasema hivi: maana hukumu Haina huruma kwake yeye asiyeonyesha huruma. Hukumu haina huruma kwake yeye asiyeonyesha huruma, lakini inafurahi juu ya hukumu. Hukumu haina huruma na uwezo wake ni kufurahia kuhukumu watu, lakini kwake yeye ambaye ana huruma ndani mwake, yeye hawezi kufurahia hukumu. Hukumu inakuja juu iangamize, lakini yule ambaye ana huruma ndani mwake hawezi kuachililia hukumu juu yako, anaachililia huruma. Ndio maana Yesu alikuwa na mbegu ya huruma ya baba yake, alikuwa na mbegu ya rehema ya baba yake, na juu ya hii Yesu alikuwa tayari kuachililia huruma. Lakini Wafarisayo na waandishi ndani mwao hamkukuwa hata nukta moja ya huruma. Yale ambayo yalivaa juu ya miili yao ni hukumu. Ndio Yesu kwa mafundisho yake ya milimani akifundisha wanafunzi, kama unaangalia Mathayo sura 5 na mstari wake wa 7, anasema heri wenye huruma, wenye rehema, maana nao watapata huruma, watarehemiwa. Haleluya! Moyo wako ikivaa rehema, siku zote unatembea na rehema juu ya watu mpendwa, na wewe pia utakuwa mrithi wa rehema za Bwana. Lakini moyo wako ikivaa hukumu, haina huruma. Kazi yake ni kufurahia kuangamiza kwa watu wengine. Lakini Yesu wetu ni mwenye huruma. Ndio maana aliangalia huyo mwanamke akamwambia, na mimi sikuhukumu, maana ndani mwake muna huruma, muna rehema. Haijalishe umefanya dhambi ambao yameleta aibu ndani ya mji, haijalishe umetukanwa, haijalishwe aibu yako imekuumiza, lakini sikia, jioni ya leo nakuja na habari njema ya kwamba Mungu wetu ni mwenye rehema, yuko hapa ili aweze kuhurumia yoyote ambaye atabaki peke yake mbele ya Bwana, yoyote ambaye atajisikia ya kwamba mimi sina njia ingine. Kwa maombi hii ya siku 40, kama tunaulizana pole pole, wengi wetu wameumizwa sana, wameumizwa sana. Wao wenyewe wamejiumiza juu ya tamaa zao, na juu ya hiyo tamaa hakuna huruma ambayo iko juu yao. Lakini sikia mpendwa, leo kuna Bwana wa huruma amesimama kwa mlango. Kuna Bwana wa huruma amesimama kwa mlango ili aachililie huruma wake kwako, ili aachililie huruma wake kwako. Haijalishi unapiga storia ya maisha yako, unaona jinsi gani pengine umemwanga damu, umetoa mimba, umeua, umedharauliwa, umeshikwa, umepata haya, lakini sikia, leo watakaokuja hapa ni ili warudi na huruma ya Bwana. Haleluya! Ni ili warudi na rehema za Bwana. Maana kazi ya rehema ni kuondoa kifo, ni kuondoa mastaki ya dhamiri, ni kuondoa kila kitu chochote ambacho kimekusumbua. Rehema iko hapa leo hii. Rehema iko, rehema ya Bwana iko, na ni kubwa sana, na hakuna mtu anaweza simama kwenye rehema hii. Hakuna mtu anaweza kuendea rehema hii abaki jinsi alivyo. Hapana, wote waliokaribia Yesu Kristo pamoja na mizigo yao walifunguliwa toka rehema ya Bwana wetu wa mbinguni. Rehema iko, rehema iko, na rehema hii inaweza kutembea juu ya nyumba yako. Rehema hii inaweza kuanzisha mwaka mpya pamoja na wewe, na mwaka mpya hii yanawezekana mpendwa kuchota ndani ya rehema za Bwana. Rehema za Bwana ziko, rehema za Bwana ziko, ili ziache dhamiri yetu kuwa wazi.
Wengi wanatembea na mizigo, dhamiri yao imekufa juu ya maovu yao, juu ya dhambi zao, juu ya chuki zao, lakini rehema iko leo hii. Ni wewe kukubali kuendea rehema za Bwana. Ni wewe peke yako unakubali kuendea rehema za Bwana. Haijalishi njia gani umepitia, haijalishi makumbusho ya ibilisi anasimamisha juu ya macho yako, anasimamisha juu ya siku zako. Sikia mpendwa, rehema ya Bwana iko hapa, na rehema hii ni juu ikuweke huru. Haleluya! Ni juu iondoe aibu juu yako. Haleluya! Hii ni rehema kubwa, rehema ya ajabu sana, rehema ambayo inaweza chukua nafasi yako, rehema ambayo inaweza kuchukua nafasi yako ili iachilie uzima ndani ya maisha yako, ili iachilie uzima katika siku zako. Yako hapa leo. Haijalishi wamesoma habari ya kwamba unastahili kuuawa, wamesoma habari ya kwamba wewe si mwaminifu, wamesoma habari ya kwamba wewe unastahili mawe, lakini sikia, rehema za Bwana iko hapa leo. Rehema za Bwana iko hapa leo. Haleluya. Ndio mwimbaji mmoja aliimba akasema, nilipofika Goligota nikaona rehema za ajabu huko msalabani, nikaona mshangao wa ajabu, rehema ambao yako tayari. Haleluya. Kila siku rehema hii yanangoja wenye dhambi, yanangoja waoni ambao wanaenda katika njia ya hukumu. Rehema hii iko leo, iko hapa, iko hapa. Tunahitaji kuomba rehema juu ya kazi zetu. Wengine walianza kazi vibaya, na hizo kazi zinalia mbele ya Bwana, damu inalia mbele ya Bwana, ugorofi inalia mbele ya Bwana. Rehema iko leo ili iondoe aibu juu ya kazi yako. Haleluya. Rehema iko leo ili ikusafishe. Haleluya. Ili ujisikie huru. Haleluya. Rehema za Bwana ingali mpaka leo, ingali hapa. Haleluya. Haijalishi pengine usiku kilala, hasa wa mama, hasa wa baba ambao walitoa mimba na wakaua bila kuua. Na katika kuua kila siku anasikia usiku mtoto analia, anasikia usingizi, analota mandoto sio kwa na maana. Leo rehema za Bwana iko hapa. Hata kama umemwanga damu, rehema ya Bwana iko hapa. Haleluya. Wengine naweza wezekana unakaa katika nyumba yako, blanketi ambayo unajifunika yanakuambia wewe ni mwizi. Lakini leo rehema za Bwana inashuka kwenye kitanda chako ili isafishe kila uovu wowote, kama utakubali bila haya, bila makona makona, unakuja kwenye rehema za Bwana. Bwana yuko hapa, Bwana yuko hapa, Bwana yuko hapa ili atuoshe. Haleluya, ili atukubali. Haleluya. Rehema iko, na rehema hii ni neema kubwa ya Goligota. Rehema hii ni neema ya ajabu, ni ambayo inaweza kukuacha huru, uwe huru kabisa. Mwanamke huyu napima kujaribu kufikiri, kifo ilikuwa mbele yake, mawe yalitandikwa pale, na alafu mtu anamwambia kwenda zako nami sikuhukumu. Sijui kama huyo mama alifeel namna gani ndani ya maisha yake, alijisikia namna gani ndani ya maisha yake. Pima, jaribu kufikiri hata siku ile ambayo rehema ilitembea kwa Potifar, ikaingia katika nyumba ya mfalme, hata ya Pilato, samahani, ikaingia kwenye Pilato, wakaleta Yesu, wakaleta na Baraba, wakawashimamisha wote wawili. Hawa wawili, unataka nani ambao auawe? Nani ambao afunguliwe? Fikiri umati ya watu ambao ilikuwa pale kwa Pilato. Mejuu ya Barabas alisimama pamoja na Bwana wa rehema. Macho ya watu yakafungiwa. Hukumu iliyokuwa juu ya Baraba aliyestahili kifo Yakatoka juu ya Baraba, rehema yakamvalia mwili ili Baraba ajisikie huru, ili Yesu Kristo achukue nafasi ya Baraba. Haijalishi mpendwa, ninatangaza tena, haijalishi kama umesimama na Yesu Kristo. Hawa watu walisimamisha Yesu wakasema, na wewe unasema nini Yesu? Yesu akasema, mtu asiyekuwa na dhambi au wa kwanza kumpiga mawe. Yesu akasema, nimekuacha huru, uende na usitende tena dhambi. Haleluya. Yesu akaondoa torati iliyokuwa juu yake. Yesu kama aliondoa torati iliyokuwa juu ya Barabasi aliposimama kwenye Pilato. Yesu akasema, mimi nilikuja juu niweze kuokoa ili wawe na uzima. Jaribu kufikiri Baraba siku ile alikuwa namna gani? Cheko gani angecheka? Furaha gani ingelikuwa ndani yake? Haleluya. Haleluya. Rehema za Bwana tunazihitaji kwa wakati wote wa maisha yetu. Tunahitaji Bwana Yesu katika maisha yetu ili abebe mizigo yetu, abebe haya yetu. Rehema zake zifinike aibu yetu. Haleluya. Haijalishi wametuleta kwenye mawe, haijalishi wametutupa kwenye miguu ya watu, kwa saa za asubuhi kwenye ambapo aibu yetu imetoka nje, Bwana ninabaki na wewe tu. Rehema zako ndio ninahitaji, rehema zako ndio ninahitaji, ninahitaji rehema zako Bwana. Uko hapa mpendwa, hii ni upendo mkubwa, na hii ujumbe ni juu, ifungule dhamiri yako. Maombi yangu ni kwamba usivuke mwaka na mastaki ya dhamiri yako mengi. Maombi yangu jioni ya leo ni juu usiingie kwenye Christmas na ungali na mastaki kubwa, hukumu kwa juu yako. Ni juu uelewe ya kwamba tuna Mungu huko mbinguni ambaye anajaa rehema, anaweza kusafisha, anaweza kukusafisha, anaweza kukupatia maisha mapya. Haleluya. Anaweza kuachilia uzima mpya. Haleluya. Ndani ya maisha yako, ndani ya vitu vyako, ndani ya akili yako, ndani ya usingizi wako. Anaweza kubomoa hizo ndoto mbaya ili uingie katika rehema za Bwana. Ukalala ulale sawa bebe, ukilamuka ulamuke sawa bebi. Achilia roho hii, roho ya rehema za Bwana iko natembea sahihi. Lakini ni kwa wale wote ambao wamejua ninahitaji rehema za Bwana, ninahitaji rehema za Bwana, ninahitaji rehema za Bwana. Na ukipokea rehema za Bwana mpendwa, itakuikalisha kwenye ambapo huwezi kukaa. Ukipokea rehema za Bwana mpendwa, itafungua mbingu. Haleluya, haleluya. Ukiona kwenye filamu ya Yesu Kristo walipoachilia Baraba, kicheko ambaye alicheka siyawahi kuyaona. Haleluya. Walikuambia utauawa, lakini wanasema umekombolewa. Haleluya. Ulilala usiku mzima, unajua kesho asubuhi ninaenda kuchinjwa, lakini asubuhi ikaenea wakasema uko huru. Haleluya. Hii ni rehema ya ajabu sana, rehema ya Golgotha, rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo, rehema. Ndio maana Yesu akasema hivi, hukumu haiwezi kuleta uzima. Hukumu inaleta hukumu na inafurahia hukumu. Lakini mtu ambaye anakuwa na rehema ndani mwake hawezi kukubali mtu ahukumiwe, lakini anaachilia rehema juu mtu afunguliwe. Kwa namna ya upekee, kwa namna ya upekee ninakuita ukaribie hapa. Kama unahitaji rehema za Bwana kwa mwaka huu, karibia hapa, tunataka kuomba na wewe. Unajijua unahitaji rehema za Bwana. Unahitaji kuona rehema za Bwana katika maisha yako. Haijalishi uchafu, haijalishi masemi ya watu. Hii ni muda mzuri sana ambaye Bwana amenisukuma jioni ya leo ili uoshwe na damu ya Yesu Kristo, ili ukubaliwe na Bwana wetu wa mbinguni, ili ulale kama mtu mzima, ili uone utukufu wa Bwana. Unahitaji rehema za Bwana. Hii ni muda ya kupokea rehema za Bwana. Uko wapi mpendwa? Kuya tu tunakuita. Haijalishi, kuja tu tunakuita. Maana hii ni siku ambayo Nataka anza mwaka mpya pamoja na rehema za Bwana. Mastaki ya dhamiri yamekuwa mengi, umejihukumu huku na huku kwa sababu unapungukiwa na rehema. Umejua ukweli, hii ni muda wa rehema za Bwana. Wote ambao walikuja kwenye kisima cha Kalvari walirudi na kicheko za furaha, walirudi na ushindi wa furaha, maana walikutana na rehema za Bwana. Uko wapi mpendwa? Karibia rehema za Bwana. Karibia rehema za Bwana. Tunakungoja wewe mtu wa mwisho kuja mbio, tuombe pamoja ili Bwana achilie rehema zake juu yako. Uko wapi? Asante mama, karibu sana. Kuja, kuja tuombe juu, rehema za Bwana zituguse. Rehema za Bwana ziko hapa. Jioni ya leo ni ya rehema za Bwana. Bwana anatosha kwetu. Oh, haleluya.
Muda mwingi nilipotea. Hebu inua mkono wako juu tunapoabudu pamoja nasi katika wimbo huu.
Sikufahamu msalaba
Yes, inua mikono yako juu, abudu pamoja nasi.
wala aliyenifilia kwa Kalvari. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari. Oh, neema, neema bure na sama ndipo odipo kwa Kalvari. Oh, neema enare sama oh ndipo kwa Kalvari, kwa Kalvari, sema neema sama ndipo kwa Kalvari.
Inua mkono wako juu, funga macho yako, rudia sala hii pamoja nami. Tunahitaji rehema juu ya familia zetu za Kiafrika. Tunahitaji rehema ya Mungu jioni ya leo, rehema yake inayozuia mauti katika maisha yetu, rehema yake inayozuia kifo, hata wale walioandikiwa mauti, waliobebeshwa laana. Rehema ya Mungu, upinde wa Jehova ulioonekana juu ya huyu mwanamke aliye na dhambi ya dhahiri, lakini upinde wa Mungu uliwaondoa maadui zake na wale waliobeba mawe. Angalia mawe ambayo adui ameyabeba na uhalali alionao juu yako, lakini ni rehema ya Mungu inayoondoa hayo mawe. Rudia pamoja nami sauti hii ya toba ya kipekee sana jioni ya leo. Sema pamoja nami: Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Wewe ni Mungu, umesema na moyo wangu, na mimi ninakuja mbele za uso wako. Yamkini nimekutenda dhambi, roho yangu inanishuhudia waziwazi. Ninahitaji rehema yako, nahitaji huruma yako juu ya maisha yangu.
na watu wa nyumba yangu. Nimekutenda dhambi e Bwana, nimekutenda dhambi Jehova, na kwa sababu hiyo nimempa adui nafasi ya kukufuru. Ninaanguka mbele za uso wako, ninaomba rehema kabisa, na unioshe kwa damu ya Yesu. Ninatubu dhambi yangu na zile za baba zangu, maana umesema waziwazi, kwa sababu ya rehema yako mababa hawatauawa kwa ajili ya watoto, wala watoto hawatauawa kwa ajili ya mababa, wala zabibu hazitanitia ganzi. Kwa jina la Yesu Kristo, ikiwa baba zetu walikula zabibu mbichi, mimi sintatiwa ganzi. Ninakataa ganzi ya dhambi, maana wametenda dhambi wala hawako, lakini mimi nina rehema yako. Kwa damu ya Yesu Kristo ninakataa kila uhalali wa dhambi na uasi na laana za familia juu yangu, kila uovu uliofanyika vizazi vinne, kama ulivyosema, baraka yako ni ya vizazi elfu, lakini utapatiliza kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu na cha nne dhambi na uovu wa baba zao. Baba, sijui mimi leo ni kizazi cha ngapi, lakini umesema unawarehemu maelfu elfu wanapotubu na kuungama. Ikiwa kuna dhambi na nimehesabiwa kwenye hicho kizazi, jioni ya leo ninaanguka mbele zako, ninaomba rehema, ninajiondoa kwenye vizazi vya laana, ninajiunganisha na vizazi elfu vya baraka katika maisha yangu. Ninajiondoa kwenye vizazi vinne vya laana na uovu na mapatilizo ya baba zetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uhalali ambao shetani aliutumia kufunga maisha yangu, leo ninaachilia damu ya Yesu inenayo mema na ikanene mema kinyume cha mabaya yote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuinua sauti yako mbele za Bwana. Mabibi na mabwana, hii ndio sala ya kipekee jioni ya leo. Ninaomba usikie kutubu. Biblia inasema nitawapatiliza vizazi vinne wana wao uovu wa baba zao juu yao. Sijui wewe ni kizazi cha ngapi, lakini Mungu anasema nitawarehemu maelfu elfu ya wale wanaotubu. Baba, ninaanguka mbele zako leo. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana ukimwambia unaanguka mbele zake hivi leo. Unajisikia kupiga magoti au kusimama, unajisikia kulia, lakini inahitajika toba na rehema. Pengine umebeba uasi wa baba yako, unatembea na laana ya familia na laana ya ukoo, unatembea na uovu, watoto wako wamerithi laana, unatembea na magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukichaa. Walitenda dhambi baba zako wala hawako, na wewe umebeba ile laana. Unatembea na hasara, unatembea na maumivu, unatembea na uovu wa vizazi. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, nisikie watu wanaomba wakiitafuta rehema na uso wa Jehova jioni ya leo. Hebu omba mbele za Mungu aliyesema nasi, ipo rehema ya Bwana wa mabwana. Ikiwa kuna uhalali wa dhambi yoyote, acha ikaondoke hivi leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninasimama mbele za uso wako kama mchungaji na kama kuhani, ninaomba rehema juu ya watu hawa, kama vile Musa alivyosimama katikati ya mkutano akawapatanisha na madhabahu yako, kama Samueli alivyosimama kwa zamu, kama Haruni alivyosimama kuwapatanisha Israeli. Baba, ninasimama hivi leo, oh Jehova, warehemu watoto wako hawa, ikiwa wametenda dhambi yenye uhalali katika maisha yao, rehemu e Bwana, samehe Jehova, rehemu Mungu wangu, samehe Simba wa kabila la Yuda, rehemu mfalme wa amani. Iwepo rehema yako e Bwana katikati ya hukumu, kumbuka neema, katikati ya ghadhabu, Kumbuka rehema yako. Ee Bwana, fufua kazi zako katikati ya miaka, uondoe uovu wa watoto wako na dhambi ile wazingayo kwa wepesi, mashitaka ambayo shetani amewashitaki siku za maisha yao. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninauliza rehema yako iwe juu ya watoto wako hivi leo. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema, hiyo damu ikanene mema kinyume cha mabaya yote, kila mabaya yanayosema katika maisha ya watu hawa, na uhalali wa dhambi ulioleta mateso katika maisha yao. Baba, ninasimama sawa sawa na neno lako, uijulikane hivi leo ya kwamba unasamehe dhambi, unasamehe uovu. Wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa rehema Jehova, wewe ni Mungu wa rehema, Simba wa kabila la Yuda. Iko wapi rehema yako ya zamani? Yako wapi yale matendo yako ya kale? Ile rehema ya Ninawi iwe juu ya mji huu, iwe juu ya familia hii, iwe juu ya watoto wako. E Bwana, watoto wako wasife Mungu, familia hii wasife tena Baba, wasife na kansa, wasife na maroho ya kurithi na laana na mateso ambayo wametembea nayo katika maisha yao. Baba, iko wapi rehema yako juu ya vizazi hivi? Iko wapi rehema yako juu ya watoto wako? Na ijulikane hivi leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, angalia watoto wako hao, angalia maumivu ambayo wanatembea nayo, angalia kumbukumbu ile ya dhambi ambayo shetani ameiandika kwenye mioyo yao. Kila siku wamesomewa hukumu, asubuhi na jioni wametembea kwenye hukumu yao. Jehova, ninasimama mbele za uso wako mtakatifu kama mchungaji uliyelipa kanisa mamlaka ya kusamehe uovu na kuachilia dhambi, nami ninawatangazia waziwazi, dhambi yako imeondolewa na uasi wako umesahauliwa. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Mungu anavyoutenga uasi na dhambi na watu wake. Baba, pawepo na rehema juu ya watoto wako, na ndiposa ninasimama hivi leo baada ya rehema hii iliyo juu yao, kila aina ya uasi, kila aina ya laana, kila aina ya uhalali ambao shetani alikuwa ameuweka juu yao, magonjwa ya kila namna, roho za mateso na huzuni, kila maroho ya ufukara na jangwa na hasara na mauti na maguvu ya giza. Jehova, ninasimama kwenye madhabahu hii sawa sawa na neno lako, ninavunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai roho ya uasi, toeka tangu sasa, achia maisha ya watu hawa, toeka kwa damu ya thamani, achia maisha yao, achia mipango yao, achia, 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 achia. Napitisha jina la Yesu kwenye mifupa na nyama na mishipa na chembe za damu. Ninaachilia roho ya uzima juu ya magonjwa, madhaifu, kila aina ya mapepo ya mauti, mauchawi waliotupiwa, uhalali wa mapepo juu ya miili yao, toka sasa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila uhalali ambao shetani ulikuwa unashikilia maisha ya kiroho ya watu hawa, ninavunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Magonjwa yote, misiba ya kila namna, maroho ya mateso, anza kuondoka. Jivue kwa damu ya Yesu, jivue kwa damu ya Yesu, jivue kwa damu ya Yesu, jivue kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, uwabariki watoto wako na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Damu yako ya thamani kanene mema, na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu, hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Pokea heshima na utukufu na enzi. Hebu inua mikono yako juu zaidi, na mchungaji Kalipi ataomba rehema juu yako. Hebu inua mikono yako juu zaidi, na mchungaji atasimama kwenye madhabahu hii. Wala usijizuie. Unasikia machozi ndani yako, wala usijizuie. Saa imefika ya ukombozi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mungu wetu wa mbinguni, tunainua Bwana kusanyiko hili mbele yako.
Jesus. Jesus.
Achilia rehema zako Yesu Kristo,
Ndiyo Bwana.
Rehema, rehemu watu hawa e Bwana.
Achilia rehema zako Bwana. Haijalishi walipita njia gani Baba, rehemu kutoka mbingu Baba.
Rehemu e Mungu wa rehema. Rehemu e Bwana, rehemu.
Samehe Mungu wetu wa mbinguni, maana hii ni muda mzuri Baba.
Samehe Jehova, rehemu. Rehemu Bwana, rehemu.
Tunakuja Bwana, hali yetu ni chafu Baba.
Rehemu Bwana, rehemu, rehemu.
Baba, tunahitaji rehema zako, tunahitaji rehema zako Baba, tunahitaji rehema zako Baba, tunahitaji usamaha wako Baba.
Pawepo na upinde e Bwana, pawepo na upinde. Pawepo na upinde Mungu, pawepo na upinde Jehova. Weka upinde. Weka upinde juu yao, weka upinde, weka upinde, weka upinde Bwana.
Weka usamaha juu ya watu wako, achilia usamaha juu ya watu wako Baba.
Oh, wikaho mkoli nuwa, wikaho mkoli ya uyoko.
Unasema tukitubu uko tayari kutusamehe, uko tayari kutukubali Baba.
Numba iwa na kichuminyi wikaho mkoli mnini. Wikaho mkoli ya uyoko. Wekea upinde Bwana.
Kubali kusanyiko hili Baba, leta furaha ya wokovu ndani ya maisha yao Baba.
Weka upinde juu yao Jehova. Juu ya familia hii weka upinde Mungu. Juu ya kazi ya mikono yao pawe na upinde Mungu. Weka upinde wako Yehova.
Rehemu kazi zao, rehemu mipango yao, rehemu kila mipango yao.
Rehemu e Bwana. Juu ya kazi ya mikono yao ninauweka upinde wako Jehova. Weka upinde wako Mungu wa rehema.
Bariki Bwana, bariki Bwana, rehemu Baba watoto wao, rehemu Baba uzao wao, rehemu Baba siku zao Baba, pangusa machozi yao Yesu Kristo.
Rehemu Bwana. Rehemu Mungu, rehemu, rehemu, rehemu. Rehemu Jehova, rehemu, rehemu, rehemu Bwana. Rehemu watoto wako hawa, rehemu e Mungu, rehemu, rehemu Bwana.
Oh Yesu, asante Baba kwa ajili ya rehema zako Baba.
Ni kweli wametenda dhambi. Ni kweli wametenda dhambi, lakini rehemu e Bwana.
Asante kwa kazi ya damu ya Kalvari.
Ni kweli wameandikiwa kufa, lakini rehemu.
Asante kwa usafisho wa mioyo.
Ni kweli wamekutenda dhambi, lakini rehemu Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana.
Samehe. Samehe watoto wako Mfalme.
Sisi tumewaleta juu, uwarehemu Baba, uwakubali Baba.
Baba, asante maana tumewaleta kwenye madhabahu yako Yehova El Shaddai. Hata ikiwa wametenda dhambi stahili mauti, tunaweka upinde wako juu yao.
Tunawakaribisha Baba kwenye nyumba yako Yesu Kristo, ili uwasamehe Baba.
Pawepo na upinde Mungu.
Weka upinde wako juu yao, toa ghadhabu juu yao, toa hukumu juu yao, toa Bwana, jenga agano jipya ndani ya maisha yao Baba.
Pawepo na upinde Bwana. Pawepo na upinde, rehema yako iwe juu yao. Pawepo na upinde Mungu juu ya watoto hawa walioharibika na bangi na madawa ya kulevya. Baba, tunaweka upinde juu yao, juu ya mabinti hao ambao wanabeba laana za mashangazi zao.
Oh, asante Yesu Kristo, tunakushukuru Baba, ubarikiwe Baba.
Baba, ninaweka upinde juu yao, juu ya watoto wako walioandikiwa kufa.
Asante Mungu wetu, asante Baba, asante Mfalme wa wafalme, asante kwa kufungua kifo, asante kwa kufungua kifo, asante kwa kufungua kifo, asante kwa kufungua kifo, asante kwa kufungua kifo juu yao, asante kwa kufungua Bwana mauti iliyokuwa juu yao.
Ee Mungu, tunauweka upinde wako juu yao. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema ikanene mema. Rehemu, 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 rehemu Bwana, samehe, samehe mfalme wa amani, samehe, samehe. Oh Bwana, uangalie watoto wako Yehova, angalia aibu yao Mungu wa rehema, hawa ambao wanatembea kwenye aibu Mungu Baba, iondoe aibu hivi leo, iondoe aibu yao, iondoe fedheha hivi leo Baba.
Yesu, tunasema asante, asante Bwana kwa kuondoa aibu yao. Asante Baba, maana umeondoa aibu. Achilia utukufu wako, achilia utukufu wako juu yao Yesu Kristo.
Ulimvalisha Adamu mavazi ya ngozi, hukumfukuza Adamu akiwa uchi.
Acha Bwana siku zao iwe siku tofauti Baba, siku zao iwe siku ambayo utatukuza.
Baba, ninaomba wasiaibike. Angalia madeni ambayo yanawaibisha, angalia magonjwa ambayo yanawaibisha hivi leo Baba, wavalishe mavazi ya ngozi.
Leta rehema zako juu ya madeni zao, leta rehema zako juu ya madeni zao Bwana.
Rehemu, samehe, samehe Bwana, samehe, samehe Bwana, samehe Yehova El Shaddai, samehe Mungu wa rehema.
Fungua njia wapate uzima Bwana. Oh Baba, samehe Baba, samehe Mungu wangu, tusamehe Bwana wetu, samehe Bwana, rehemu, rehemu Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, urehemu watu wako, rehemu, rehemu watu hawa, rehemu.
Haleluya, haleluya. Oh Yesu, asante Bwana, asante.
Ninaona watu wako hapa, kuna mambo ambayo yanaleta aibu kwenye familia.
Oh Baba,
Kuna aibu inakufuatilia. Umesoma ni kweli, unaheshimika kwenye jamii ni kweli, lakini kuna aibu inakufuatilia na we mwenyewe unaiona hiyo aibu.
oh Baba, achilia neema, achilia rehema zako Bwana, achilia rehema zako,
Umejaribu kumaintain status, umejitahidi sana kumaintain status yako, lakini fedheha na aibu ninaiona inakufuatilia.
rehema zako Bwana, achilia nguvu ya rehema zako ndani ya chumba Baba.
Yesu aliyeiondoa aibu ya yule mwanamke, acha aiondoe aibu kwa watoto wako, acha aiondoe aibu kwenye uzao wa tumbo lako, acha aondoe aibu kwenye familia yenu, acha aiondoe aibu.
Baba, oh Yesu, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Naiona hiyo aibu, naiona. Yesu yupo.
Baba, asante kwa kuondoa uaibu.
Unasikia kulia wala usijizuie. Kama unasikia sauti ya kilio, ni bora ulie kuliko aibu ambayo itakupata.
Asante Baba kwa kuondoa uaibu hii Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Umeiona hiyo aibu, umeiona hiyo aibu, umeiona hiyo aibu, umeiona hiyo aibu, unaiona hiyo aibu, unaiona hiyo aibu,
Baba, angalia machozi ambayo Bwana imekaa siku nyingi Baba. Leo ni siku ya ukombozi, leo ni siku ya ukombozi Baba.
wala usijizuie.
Achilia, fungua watu wako Baba.
Umejitahidi ku maintain your status, Umejitahidi watu wasielewe, lakini ione aibu hiyo ni kubwa kuliko wewe.
Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, rehemu Baba, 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 rehemu Baba.
Hebu mlilie Yesu hivi leo. Hebu inua sauti yako, acha machozi yako yaseme kuliko maneno ya kinywa chako. Acha maneno ya kinywa chako yawe machache na machozi yako yaseme mbele za Bwana. Ninaiona hiyo aibu umejitahidi nayo. Aibu kwenye familia umejitahidi nayo. Aibu kwa uzao wako umejitahidi nayo.
Tunakusihi Bwana Yesu, rehemu Baba maisha yetu, rehemu aibu yetu Baba, rehemu Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba.
Ni siku ya kuondolea aibu. Namuona Yesu anayeondoa aibu. Namuona Yesu anayeiondoa aibu jioni ya leo. Acha iondoe aibu kwenye familia, acha iondoe aibu kwenye kampuni, acha iondoe aibu kwenye biashara yako, acha kuondolea aibu ile ambayo ni nyumba inauzwa.
Oh Yesu, rehemu Baba, rehemu Baba, rehemu Baba, rehemu Baba, rehemu, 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 rehemu Baba, rehemu Baba, rehemu Baba, rehemu Yesu, rehemu Baba Jehova, tunakuita Baba, rehemu Baba, rehemu Baba, rehemu Baba.
Kuna watu ambao wana madeni, nyumba zao ziko benki, karibu zitanadiwa. Ya aibu ya kwenda kupanga, aibu ya nyumba kupigiwa mnada, aibu ya kunyang'anywa gari. Hebu inua sauti yako, ng'ang'ana na Jehova, mwambie Yesu, uliondoa aibu, ondoa na aibu ya familia yangu, ondoa aibu ya mke wangu na mume wangu na watoto wangu. Hebu inua sauti yako, omba mbele za Bwana, wala usinyamaze.
Hii ni muda wako Baba, tembea Roho Mtakatifu, tembea Roho Mtakatifu, rehemu Baba magonjwa yao, rehemu Baba, wameteswa na magonjwa Baba, achilia uzima wako, achilia uponyaji wako ndani ya rehema zako.
Ng'ang'ana, ng'ang'ana, omba mbele za Bwana, ng'ang'ana, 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 omba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, iangalie sauti ya machozi ya watoto wako, e Bwana. Angalia kilio cha watoto wako Mungu. Angalia jinsi ambavyo wamejitahidi, wame maintain status yao kwa muda mrefu, lakini aibu inawafuatilia kwa ajili ya madeni walionayo, kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya dhambi walizofanya.
Oh Yesu Baba, tumekuja Baba, tumekuja Yesu Kristo. Aibu ni mengi Baba, aibu ni mengi Baba, mashtaki ni mengi Baba.
Wamebeba na magonjwa ya aibu ndani yao. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii, ni wewe peke yako uliondoa aibu.
Turehemu Baba, turehemu Baba, turehemu Baba, turehemu Baba, turehemu Baba.
Baba, ninasimama kama uliondoa aibu kwa mwanamke aliyefumaniwa, ondoa aibu hivi leo e Bwana.
Bwana, turehemu Yesu Kristo, rehemu watoto wetu Baba.
Iondoe aibu ya watoto wako, ondoa aibu yao e Bwana wa mabwana.
Ondoa Baba, ondoa aibu ya watoto wangu Baba, ondoa aibu ya Dani Baba, ondoa aibu ya Davidi Baba, ondoa aibu Bwana Dorene, ondoa aibu ya Salomo Baba, ondoa aibu ya Dorcas Baba, ondoa aibu ya Enrique Baba, ondoa aibu ya familia Nyamunyamu Baba, ondoa Baba, rehemu Kamala, rehemu Mama Nono, rehemu Edmo, rehemu Claude, rehemu Claudine, rehemu mtoto wake Baba, rehemu kanisa la Ermshebe Baba, rehemu madhabahu ya Ermshebe Baba, ninakuita Yesu Kristo, rehemu Baba, rehemu maisha yangu, rehemu nyumba yangu ya Rwanda Baba, imekaa siku nyingi bila kumalizika Baba, rehemu, nikaone siku zangu nami Baba, nikaone Bwana siku mpya Baba, ni rehemu Baba.
Usiwaache na aibu hii ya kufa, usiache na aibu hii ambayo wanatembea nayo. Ondoa aibu ambayo wametembea nayo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila aina ya aibu, Yesu, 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 mwana wa Mungu uliye hai. Baba, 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 angalia wale watakaotung'ong'a, angalia wale watakaotuzomea. Baba, isitendeke kwa watoto wako. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele. Nimekukimbilia Roho Mtakatifu, nisiaibike milele. Watu hawa hawataaibika, watu hawa hawatafedheheka, watu hawa hawataona aibu. Watu hawa e Bwana, ninawainua mbele za uso wako, hawataona aibu hii ya mauti, aibu hii ya kidhalili.
Tumezarauliwa Baba, tumeshushwa Bwana, tumeonelewa Baba.
Baba, uliyemvalisha Adamu na ngozi, Adamu na Hawa mavazi ya ngozi, acha uwavalishe watoto wako, acha uwavike hivi leo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Bwana ni rehemu Baba, ni rehemu Baba, ni rehemu Baba, rehemu Yesu, rehemu Baba, rehemu nchi ya Kongo Baba, rehemu nchi ya Kongo Baba.
Rehemu e Bwana, rehemu e Mungu, wavike mavazi ya ngozi, wavike mavazi ya ngozi, wavike mavazi ya ngozi, wavike.
Tumeshushwa Bwana, tumeshushwa Bwana, rehemu nchi ya Kongo Baba, rehemu e Baba, rehemu e Baba, rehemu e Baba, rehemu, rehemu Baba.
Rehemu e Bwana, rehemu e Bwana, rehemu e Bwana, rehemu e Bwana. Baba, tuondolee aibu hii. Baba, muondolee aibu hii. Baba, muondolee aibu hii.
Oh Yesu, asante.
Yawe, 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 Yawe. Hatuna kimbilio mahali pengine popote pale, hatuna kimbilio.
Oh Baba, rehemu nchi ya Kongo Baba, rehemu nchi ya Kongo Baba.
Wanadamu wanatucheka, wanadamu wanatusema vibaya.
Huu ni muda Yesu unaweza kurehemu nchi ya Kongo Baba.
Yawe, Yawe, ondoa hii aibu Baba, ondoa hii aibu Baba, ondoa hii aibu, ondoa aibu hii kwa mama huyo, ondoa aibu hii kwenye hii familia.
Leta amani katika nchi ya Kongo, leta mwelekeo katika nchi ya Kongo Baba. Rehemu mji wa Butembo, rehemu Bwana kazi za Butembo, rehemu Baba biashara, rehemu Baba Moise Yotama.
Ondoa aibu hii Bwana, kama ulivyoondoa aibu ya yule mwanamke, ukaondoa ile aibu kwao.
Baba, ninamtaja kwenye madhabahu hii kamrehemu Baba.
Tunajua kabisa dhambi haiwezi ikaua kusudi lako ndani ya mtu.
Angalia machozi yake Baba, kamrehemu Baba, malilio porwa Baba, nguvu ya sadaka zake zikanene, nguvu za sadaka zake zikanene, ili Bwana kujue uko Mungu, ili Bwana sikate tamaa kukutumikia.
Biblia inatuambia kwa habari ya Rahabu, alikuwa kahaba, alikuwa kahaba, alikuwa kahaba kwa jinsi ya nje, alikuwa amebeba aibu, lakini Yawe, lakini Yawe ulimrehemu, ulimrehemu Rahabu pamoja na ukahaba, ukamsaidia akawa kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu.
Baba, rehemu Baba, rehemu Muyali Baba, ninakusihi Bwana, rehemu Muyali Baba, Oh Baba, nisaidie Baba. Oh Yesu, oh Baba, rehemu Baba.
Yawe, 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 Yawe. Baba, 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 ondoa aibu ya mauti, ondoa aibu ya mauti Bwana, ondoa aibu ya mauti Bwana, ondoa aibu ya dhambi na laana inayojirudia rudia. Baba, ondoa hii aibu Baba, utuondolee. Endelea kupaza sauti yako, lia mbele za Bwana. Hatuna kimbilio mahali popote pale.
Ondoa Yesu Kristo, ondoa Yesu Kristo, ondoa Bwana, ondoa Yesu Kristo, ondoa Yesu Kristo.
Aliondoa aibu ya Rahabu, anaweza akaiondoa aibu yako. Aliondoa aibu ya Rahabu aliyekuwa kahaba. Yawe, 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 Yawe. Na Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza kwamba Rahabu alitokea kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu.
Okoa jamaa zetu Baba, okoa jamaa zetu Yesu Kristo. Hii ni muda wako Yesu Kristo. Achilia moto wa Roho Mtakatifu kugusa maisha ya watu, kugusa mioyo ya watu.
Haya, ya, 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 ya. Baba, Yawe, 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 rehema zako zipite Baba, rehema zako zipite Bwana, rehema zako zipite Bwana.
Baba shuka, Baba tenda kwa maajabu, Baba tenda kwa maajabu, Baba tenda kwa maajabu.
Kwa jinsi ya nje watu wanamuona anavyocheka, wanamuona anavyofurahi, lakini ndani yake amebeba mzigo ambao hawezi akamwelezea mtu akamuelewa.
Oh Yesu, asante Baba. Oh Yesu, asante Baba. Oh haleluya. Oh Yesu, asante Baba.
Kwa jinsi ya nje anavaa smart, anatembea vizuri, lakini ndani yake amebeba mzigo.
Oh Yesu, asante Baba. Oh Yesu.
Rehema zako tunazitia katika jioni ya leo.
Rehema, rehema Baba, rehema zako Baba, rehema zako Baba, rehema zako Baba, rehema zako Baba pekee inatosha Baba.
Rehema zako, rehema zako, rehema zako. Tumekuja sawa sawa na Waebrania ule mlango wa 4 mstari wa 16, na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, kweli tupate rehema, tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia kwenye mahitaji.
Kinywa chetu inachafuka Baba, rehemu Baba. Oh Yesu Baba,
Tumekuja kwenye kiti cha neema kwa ujasiri. Baba, usimpite mama huyu, ondoa hii aibu, ondoa, ondoa hii aibu Yawe, ondoa aibu hii Baba, ondoa aibu hii Bwana. Tumeomba rehema kwa damu ya Yesu na kwa vinywa vya makuhani wako tumepokea hizo rehema, na kwa vinywa vya makuhani wako tumepokea.
rehemu, rehemu Baba, tumesamehe haki Baba. Oh Yesu Baba, oh Baba, asante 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 Yesu Kristo, asante Mungu wetu, asante Jehova, asante Bwana kwa rehema zako Baba.
Bwana, ondoa hiyo aibu, madhara ya hizo dhambi na hayo maovu. Baba, ondoa kwenye maisha yetu, ondoa kwenye uchumi wao, ondoa kwenye familia, ondoa kwenye uzao, ondoa kwenye fikra, ondoa kwenye elimu. Baba rehema, Baba rehema, Baba ondoa aibu yake, ondoa aibu yake. Ondoa aibu, ondoa aibu ya kuzaa watoto kabla ya kuolewa.
Oh Yesu, asante Bwana, asante Baba.
Ondoa aibu hii, ondoa aibu hii ya kuzaa watoto kabla ya kuoa.
Oh mfalme wa wafalme,
Ondoa aibu hii, ondoa aibu hii Baba, ondoa aibu hii kwenye hii familia.
ondoa Baba, ondoa Yesu Kristo, ondoa Yesu Kristo, ondoa Yesu Kristo, ondoa, ondoa Yesu Kristo Baba, ondoa Baba, ondoa Yesu Kristo, ondoa mfalme Baba, rehema zako tu ndio tunahitaji sahihi Baba, hatuna nguvu ingine Baba.
Ondoa hii aibu ya Bwana ya kufilisiwa. Kaka yake alifilisiwa, ndugu yake mwingine alifilisiwa, yeye asifilisiwe, yeye asifilisiwe. Baba, ondoa hii aibu, ondoa aibu hii, ondoa msiba huu wa magonjwa, ondoa msiba huu wa magonjwa. Anatembea hajawahi kusema, lakini kuna ugonjwa ameambiwa nao, hajawahi kumwambia mtu, lakini tunamsemelea kwenye madhabahu hii, apokee uponyaji wako, pokea uponyaji wako mahali ulipo, pokea uponyaji wako mahali ulipo.
Baba, tunahitaji rehema zako Baba, rehema zako Baba. Oh Yesu, asante Bwana, asante Baba, asante Bwana,
Ugonjwa unaumwa kwa siri, hujamwambia mtu yoyote, pokea uponyaji wako. Bwana, ondoa aibu yake.
Jehova ni asante.
asante,
Uhimidiwe, maana fadhili zako ni kuu mno, kama mbingu zilivyo juu sana.
asante. Oh Yesu,
Naam, naam, uwezo wako na rehema zako zi juu sana Bwana.
oh
Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo ulivyoutenga uovu wa watu hawa, na wala hautatukuta tena.
oh, ndio.
Umeiviringisha aibu, umeondoa fedheha katika maisha yetu, umetuvalisha mavazi ya shangwe, umeondoa mavazi ya magunia, umetuvika furaha.
Oh Yesu, asante, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
E Bwana, pokea heshima, pokea utukufu, pokea enzi na nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Washindi wangeinua mikono yao. Pigie tena Mungu makofi mengi. Pigie Jehova, haleluya, amen.
Amen. Naomba urudi pale ulipokuwa umeketi. Naomba uketi pale ulipokuwa tafadhali. Mungu wa rehema ameiondoa aibu yako. Mungu hakumfukuza Adam na Hawa wakiwa uchi, ikiwa alimvika Adam na Hawa mavazi ya ngozi, kwa maana ni Mungu asiyependa mwanadamu akaibika. Nataka nikuambie, haijalishi dhambi uliyofanya, lakini Mungu amekufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Umevalishwa mavazi ya ngozi, wala aibu yako haitakuwepo tena daima. Bwana ameondoa fedheha kwenye familia. Aibu iliyokuwa ikupate haitakupata wewe wala mtoto wako wala uzao wako. Na Bwana amekutoa katika orodha ya vizazi vinne vya laana na mapatilizo ya laana na kisasi, naye amekupanda katika vizazi elfu vya baraka ya wale wanaosimama katika jeshi la mbingu. Naomba uchukue sadaka yako nzuri jioni ya leo. Chukua sadaka yako unayosikia kutoka ndani, sadaka inayosema katika sakafu ya moyo wako. Na hii ni sadaka ya amani na sadaka ya kuepushwa na mabaya, sadaka ya amani aliyoitoa Daudi katika uwanja wa Arauna Myebusi. Hebu mwambie Mungu, rehema yako ikae pamoja nami. Wakati huu tutaomba tena, usimame pale ulipo, na tutamtuma ndugu yetu Engineer Goodluck Mushi na mchungaji Kalipi, wataweka mikono yao kwenye boksi la maombi na kuombea sadaka pale, nami nitatoa baraka hapa madhabahuni. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Bila shaka umepata nafasi ya kuandika mahitaji na umeorodhesha na kuyaweka kwenye boksi la maombi. Watumishi wa Mungu wanaomba na kuombea sadaka, na wakati huo pia nitasimama kutoa baraka. Taongozwa na ndugu yetu Goodluck Mushi. Inua mkono wako juu kuelekea kwenye sanduku lile pale la maombi.
Baba, katika jina la Yesu, tunaendelea kusogea mbele za uso wako Mfalme amani, wewe ambaye unajua maisha yetu kuingia na kutoka. Hakuna aliye kama wewe Mfalme amani. Natazama barua hizi zilizoandikwa mbele za uso wako, hajaandikiwa mwanadamu, bali tumekuandikia wewe e Bwana. Wanadamu hatuwezi tukasoma kila karatasi iliyoandikwa hapa, lakini El Shaddai, wewe kwa jicho lako la huruma na jicho lako la ajabu unaweza ukaona yaliyoandikwa humu e Bwana. Mfalme amani, katika neema yako walioandika wameandika kwa imani, na sisi tunaomba pamoja nao tuna imani. Jehova nisi tunaunganisha imani zao na imani zetu. Baba, tunaomba soma yaliyoandikwa humu. Mfalme amani, kila mmoja akakutane na haja ya moyo wake sawa sawa na mapenzi yako kama ulivyoona e Bwana. Ingilia kati maisha yao. Wapo walioomba kazi humo, wapo walioombea ndoa zao, wapo walioombea uchumi wao, wapo waliomba kuanza mwaka na wewe, wapo walioombea hali zao za kiroho, wapo walioombea elimu zao, wapo walioombea makampuni yao, wapo walioombea biashara zao, wapo walioombea mambo mbalimbali e Bwana. Wameomba uponyaji, wengine wana ndugu zao ambao hawajawahi kurudi nyumbani, wanatamani warudi nyumbani. Baba, soma mahitaji haya yawe yawe yawe, usinyamaze, usinyamaze kwa ajili yao. Ripa ya bosaka rapa koyo moko ya masi diribo ya baba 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 baba. Neema yako, neema yako, rehema zako, rehema zako katika mahitaji haya, rehema zako katika mahitaji haya, na yote aliyofungwa na nguvu za giza na ameandika hapa, e Bwana, upinde wako uwe juu yake na uwe pamoja naye kwa damu ya Yesu. Tunaomba tukiamini kabisa kwamba yaliyoandikwa unajibu sawa sawa na mapenzi yako. Sante kwa ajili ya sadaka e Bwana tunazozileta kwenye madhabahu yako, tunaambatanisha na maombi yetu. Ni alama ya shukrani mbele zako e Bwana, ni alama ya shukrani. Sadaka zinaongea kama vile Kornelio alivyokutolea. Sadaka zetu zisinyamaze, maana sisi tumeokoka, tunakujua wewe Baba. Usinyamaze kwa ajili yetu, kwa sadaka hizi uzipokee na uzibariki Bwana, zituletee matunda kutoka madhabahuni pako, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, na watu wote tuseme amen.
Amen. Wakati huu tunapojiandaa kutoa sadaka, naomba niwaombe wale ambao wanatuangalia kwa njia ya YouTube, Laini hiyo hiyo ambayo unatolea sadaka ni laini ambayo unaweza ukaandika mahitaji yako yote ukaorodhesha, na tutayaprint, tutayaweka kwenye box ile la maombi. Kwa hiyo ninaomba wale wote wenye laini hii ya YouTube popote duniani wanaweza kuprint wakaandika SMS kwa namna wanavyoweza kutuma mahitaji na maombi yao, na tutayaprint na tutayaweka hapa kwenye box ile la maombi. Inua mkono wako tuombe. Baba, saa imefika watoto wako wanapoondoka mahali hapa kwenda nyumbani. Ninaomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto. Naomba uwashike na mkono wako wenye nguvu, na baraka yako iende pamoja nao. Baba yangu wa mbinguni, ninakusihi juu ya nyumba zao na familia zao, na iweka rehema yako, upinde wako juu yao. Naziombea familia zote, naiombea mipango yao yote ya muda mfupi na ya muda mrefu. Naomba usiku huu kawazingire kwa jeshi la malaika na magari ya moto. Wabariki njiani, malaika zako wenye panga za moto wakapate kuwasindikiza. Bariki njia zao na mapito yao yote. Usikubali na dhabihu na sadaka hizi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Rehema ya Mungu na iwe juu yako. Na tazama, tumeuweka upinde wa Mungu katika maisha yako. Tazama, kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, ninakutangazia umesamehewa dhambi zako zote, wala usitende dhambi tena. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, washindi waseme amen kwa vigelegele. Hallelujah. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu, na wakati huu tutakwenda kutoa sadaka yetu, na ninaomba tafadhali kesho jioni usipate kukosa. Kesho jioni kuna somo maalum nitafundisha, Mungu akipenda. Kesho jioni kuna somo maalum sana la kumalizia juu ya rehema ya Mungu katika juma hili la rehema. Usiache kufika, na kesho asubuhi pia usiache kufika. Mungu akubariki, enenda ukauone mkono wa Mungu, na Mungu wa rehema awalinde, awatangulie usiku. Ni wakati wa kutoa sadaka sasa. Naomba mtoe sadaka zetu tukiwa tunaelekea majumbani. Karibu praise team.